Siri ni nini bana? Kila unapokutana Singida anakupasua.
Umeanza kufuatilia mpira lini?
Kitambo sana.
Basi fuatilia historia ya Singida na Dodoma Jiji. Msimu huu tu mambo hayajakaa sawa. Tulipoteza kwao, tumekuja nyumbani pia tumepoteza. Mchezo wa mpira ukikosea unaadhibiwa. Tumecheza vizuri, kila mmoja ameona, ulikuwa ni mchezo mzuri. Yako maeneo tuliteleza, tumepoteza.
Mteleza maeneo mengi sana, mliteleza maeneo mengi sana.
Kwa hiyo mwisho wa siku nampongeza ndugu yangu kaja kunivimbia.
Usiwamalizie chaji waandishi. Mtu aliyefungwa hataki kuongea maneno mengi, maswali yanakuwa ni mawili tu.
Hamna shida. Maswali kamuulize Isambuzi ndo kaambia hayo mambo.
Bwana ongea ni mratibu mzuri.
Asante sana kaka. Kwa hiyo ndo hivyo, unaweza ukacheza vizuri na usipate matokeo mazuri. Ndio mpira wa miguu ulivyo. Sisi tulikuwa kwa kitu tunakitaka, target yetu sisi ilikuwa tusogee mpaka nafasi ya 5, na mchezo huu ulikuwa ni miongoni mwa michezo ambayo tunaitegemea sana, lakini bad luck ilikuwa upande wetu, wenzetu walikuwa na bahati nzuri, tumekosa magoli ya wazi si chini ya matatu ambayo yangeweza kutusogeza kwenye nafasi fulani na kuweza kufanya comeback nzuri na tukapata matokeo, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wetu, benchi la ufundi, lakini zaidi niwapongeze mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi mpaka dakika ya 90. Tuko nyuma lakini walikuwa wanashangilia. Mashabiki wa hivi unapata Dodoma Jiji tu peke yake, sio maeneo mengine. Kwa hiyo that's all.
Tuliona mlikubali mapema kabla mchezo haujaisha. Bado tunaona kocha anaanza kutuingizia under 17 na nini. Ile ilikuwa ni kiashiria gani?
Unajua tuna hiyo shida na kocha nadhani anaiona na anaifanyia niseme ukarabati kwenye eneo hilo. Sio mchezo huu tu, iko michezo ambayo kabla hatujajipanga vizuri tunakuwa sijui hatuko mchezoni, tuna conceive goal. Sasa ni kitu ambacho pia mwalimu anakiona na naamini anakwenda kukifanyia kazi. Mchezo mmoja umebaki, naamini atafanyia kazi yale ambayo kayaona hapa ili tuweze kupata matokeo kwenye mchezo unaofuata. Lakini niseme tu ukiangalia vizuri ni mistake za football. Ukilala kidogo mwenzako anapata mpenyo, lakini tumecheza vizuri, mwisho wa siku matokeo ndo ameamua nani kupata alama tatu.
Kituo kinachofuata ni Young Africa. Anataka ubingwa, nyewe mnataka mjinusuru pengine na kucheza playoff kwa sababu unaiona playoff. Maneno ya kwako.
Yeah, ni mchezo mgumu sana. Mchezo dhidi ya Yanga siwezi kukataa, ni mchezo mgumu. Yaani ni bora ukutane na timu nyingine yoyote sasa hivi, lakini sio kukutana na Simba au Yanga, watu ambao wamepishana alama moja tu kuweza kuwa mabingwa au alama mbili. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa tunajua aina ya timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Tutakwenda kwa tahadhari kubwa. Kikosi kitasafiri siku ya kesho kutwa kuelekea Dar es Salaam, baada ya hapo kitaelekea Zanzibar kwa ajili ya mchezo huo. Ni mchezo mgumu, lakini tunaamini kwa namna ambavyo mwalimu anafahamu ligi hii toka alikotoka nayo mpaka sasa, tunaamini tunao uwezo wa kupata matokeo. Wanasema hivi, chini ya jua hakuna ambacho kinashindikana. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo kwenye mchezo huo. Of course, mwanzo tuliona kama tumeweza kujinusuru sana kucheza playoff, lakini kutokana na aina ya matokeo yanavyoendelea, tunatakiwa tufanye homework yetu vizuri ili tuweze at least basi tupate hata alama moja, ikishindikana kupata alama tatu na sio kupoteza kwenye mchezo ujao.
Wagogo wanasema maji ya moto ya baridi ya hata yakichemka huwa yasahau kuwa ya baridi.
Of course.
Dodoma Jiji iliyokuwa iko nafasi ya 7 sasa hivi inapigania kutokucheza playoff. Sasa tukasema mmezoea.
Hapana, labda niseme tu kwamba Dodoma Jiji kihistoria au Dodoma Jiji kwenye hii ligi, huu ndio msimu wetu wa 4 au wa 5. Kwa hiyo tunayo homework kubwa ya kufanya. Bado kuna mambo mengi tunajifunza. Kuna mambo mengi tunakwenda nayo. Sisi Kagera Sugar tumewakuta kwenye hii ligi ni wakongwe, wamepanda kwenye ligi kuu muda mrefu, lakini tayari wamekwisha shuka. Kwa hiyo ziko homework na sisi tunazifanya, lakini niwahakikishie mashabiki wa soka hakuna atakayecheza playoff msimu huu, especially Dodoma Jiji. Sisi kwetu hicho kitu hakipo. Tunapambana ili tuweze kusalia kwenye ligi kuu katika nafasi za kawaida na sio ya kucheza playoff.
Za ndani kabisa tunamsikia Anicet kwenu.
Naam.
Za ndani kabisa kocha Anicet anasikika Dodoma Jiji.
Kusikika si vibaya kwa sababu ni kocha mzuri na siwezi kumkataa nikasema eti asije. Sio kocha mbaya, ni kocha mzuri. Hata mimi pia natamani huyo kocha ambaye anasemwa aje Dodoma Jiji. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama Dodoma Jiji, kocha wetu mkuu ni Mecky Maxime.
Msaidizi wake Nizar Alfan, kocha wa magolikipa Manyika na benchi lake la ufundi. Mpaka pale ambapo ligi itakuwa imetamatika, basi mtaona, lakini mpaka sasa benchi letu la ufundi ndio hilo na hatuna kocha mwingine yoyote zaidi yao.